Jambo la pili, taaliq ya maneno yaliyozungumzwa. Nafikiri hapa tumekaa miaka alhamdulillah mingi tunasoma manhaj ya sahihi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, kitabu Allah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mimi si miongoni wala sijawahi wala sitowahi, kwa sababu sio mfumo wangu wa si manhaji yangu, kuridhia na neno la jadida linalotambezwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kusema salafia jadida mathalan, au wanaosema jamia wakiyalmizuna ahla sunnati wal jamaa, wakiwataja kwa ubaya ahla sunna wal jamaa, ahlu alhadithi, ahlu alathari, as-salafiyun. Na mimi antasibu, akubali mtu asikubali mtu, najinasibisha na manhaj ya salaf as-salih. Ari radhiya man radhiya wa ghadhiba man ghadhiba, hiyo shauri yake, hiyo shauri yake. Alhamdulillah, ndio fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumbia nayo, na ndio mwongozo tunaotembea nayo.
Rahimahullah ta'ala aulizwa kuhusu wale watu ambao imekuwa tabia yao ni kujeruhi wanazuoni, kujeruhi alulama wa tanfiru nnas anhum, na kuwakimbiza watu juu ya kusoma kwa maulama hao, tahdhiru minhum, na kuwatahadharisha watu aidha kukaa chini ya wanazuoni hao na kusoma kwao.
Sasa kuna gogo gani kuita salafia jadida? Lakini kama mwalichukia, chagueni jina jingine. Kuna aljamia, kuna madakhila.
Swala la masala ya salafi na je, kwamba nyinyi masalafi na hao wenzetu wanajiita kadha na kadha. Ikhwani fillah, haya masala yametoka mbali, haya kwanza hapa Kenya, kwa wale ambao hawaelewi masala haya yanatoka wapi. Haya kwanza hapa Kenya, haya hapa Tanzania. Asante. Haya kwanza hapa Tanzania, wala kule Kenya wala wapi, wala yametoka sehemu ambayo isiyokuwa Afrika Mashariki, nchi kule za Arabuni.
Wanarudi wanapotatizika kwa maulama. Labud tukubali hilo ya kwamba tunapokuwa tumekosea, tumetatizika, turegee kwa kibarul ulama. Na kibarul ulama si hawa vidole vinne au vitano. Manake watu wanaona kibarul ulama ni Sheikh Ubaid al-Jabiri, kibarul ulama ni Abdullah al-Bukhari, kibarul ulama ni Sheikh Rabi'. Hao ndio kibarul ulama. Anna lakum hadha alqawlu ma qala fulan, bas. Hiyo sio manhaji salaf, ikhwa alkiram. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Atakuwa ni sababu kwamba yeye amekuwa ndio chanzo ya watu kuikataa haki ya huyu mwanachuoni. Bali masala khatira. Ile mwanachuoni ana ijtihad, ana majhudati zake, anasomesha, anaandika vitabu, yuallim, yubayin, yuwaddih. Kisha wewe unakuja unamtahadharisha. Kwa hivyo utakuwa ni sababu ya watu kukataa na kutochukua ilmu ya yule mwanachuoni. Si masala basita, laysa amru sahal, laysa al-amru hayyin. Fayakunu wabal raddu al-haqqi wa ithmuhu ala hadha alladhi jarraha al-alim. Kwa hivyo itakuwa wabal ya kule kurudi haki na dhambi lamrejea huyu aliyemjeruhi. Lianna jarha al-alim fi al-waqi' laysa jarhan shakhsiyan bal huwa jarh liirthi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kumjeruhi mwanachuoni, maana jarhi ni kumtaja kwa ubaya yule mwanachuoni, si kumjeruhi mwenyewe personality yake shakhsia, bal unakuwa waijeruhi mirathi ya mtume aliyobeba. This amru hayyin. Na maulama ndio warathatu al-anbiya, wamerithi mitume, wamerithi nini? Wamerithi ilmu. Akhadhu al-ilma an al-anbiya, wamechukua ilmu kwa manabii. Kwa hivyo wao wamerithi ilmu. Sasa wewe ukimtahadharisha yule alim, la taakhudhu anhu, la tanqulu anhu, umetahadharisha nini? Ilmu alionayo si ya mwenyewe shakhsia, na umetahadharisha mirathi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wasichukue ile ilmu kwake. Fa inna alulamaa warathatu alanbiya, kwamba maulama ndio warithi wa manabii. Fa idha jaraha alalim wa qaddaha fihim, Lam yathiq an-nasu bililmi alladhi indahu, akimjeruhi yule mwanachuoni au akiwajeruhi maulama na akawatani akawataja kwa ubaya, watu hawatakuwa na uhakika, hawatakuwa na thika kuchukua ile ilmu, ile mirathi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alionayo. Wa hinaidhin hal hadha amalun shar'i yuthabu alayhi au yuaqabu alayhi? Je, masala ya jarhu na tanfir wa tahdhir ni jambo ambalo la kisheria au ni jambo ambalo huwa mtu yupata dhambi juu ya kufanya kitendo kama hicho? Sheikh rahimahullah ta'ala amejibu kusema, alladhi ara, ninavyoona mimi, anna hadha amalun muharram, kwamba jambo hili la tahdhir na tanfir ni jambo ambalo la haram. Fa idha kana la yajuzu lilinsani an yaghtaba akhahu almu'min wa in lam yakun alima fakayfa yasughu lahu an yaghtaba ikhwanahu alulama min almu'minin, ikiwa haifai kusengenya Muislamu wa kawaida, mwanadamu hafai kusengenya ndugu yake mu'min, ndugu yake Muislamu. Je, ikiwa yule anayesengenywa, anayesemwa vibaya ni mwanachuoni, itakuwaje kufaa mwanachuoni kama yule kusengenya? Walwajibu ala al-insan almu'min, jambo ambalo la wajib kwa mwanadamu ambaye ni mu'min, an yakufa lisanahu anil ghiba, ajizuie au auzuie ulimi wake na suala la kusengenya, fi ikhwanihi almu'minin, ay kuwasengenya ndugu zake waumini. Qala Allah ta'ala, sema Allah jalla jalalu, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah tabaraka wa taala asema, enyi mlioamini, jiepusheni na wingi wa dhana, ijtanibu kathiran min adh-dhann, kwa hakika baadhi ya dhanna ni dhambi. Wala tajassasu, wala musiwe ni wenye kuchunguzana chunguzana, tajassus. Wala yaktab ba'dukum ba'dha, wala wasisengenye baadhi yenu baadhi. Je, anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake akiwa ni maiti, ndugu yake amekufa kisha nakula nyama yake? Kumaanisha kusengenya, au yule anayesengenya ni kana kwamba ni mtu anayekula nyama ya maiti. Fakarihtumuhu wattaqullaha inna Allaha tawwabu rahim. Waliya'lama hadha alladhi ibtuliya bihadhihi albalwa, na ajue huyu ambaye aliyebutalishwa na balaa hii na mtihani huu, yani ma indahu shughul illa at-tajrih au at-tanfir au at-tahdhir, hakuna kazi alionayo illa ni kujeruhi, illa ni kutahadharisha.
تحذير من أهل الضلال هذا واجب، تحذير من الأخطاء في أمور الدين هذا واجب ونصيحة للمسلمين، وليس فيه غيبة لأنه مقصود به النصيحة وليس المقصود به تنقص الشخص. الغيبة إذا كان المقصود تنقص الشخص، أما إذا كان المراد نصيحة المسلمين وبيان الخطأ للناس فهذا من النصيحة، والدين النصيحة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. نعم.
الكلام في أهل البدع ومن عندهم أفكار غير سليمة أو منهج غير مستقيم هذا من النصيحة وليس من الغيبة، بل هو من النصيحة لله ولكتابه ولرسوله وللمسلمين. فإذا رأينا أحدا مبتدعا ينشر بدعته فعلينا أن نبين أنه مبتدع حتى يسلم الناس من شره. وإذا رأينا شخصا عنده أفكار تخالف ما كان عليه السلف فعلينا أن نبين ذلك.
حتى لا يغتر الناس به. وإذا رأينا إنسانا له منهج معين عواقبه سيئة فعلينا أن نبين ذلك حتى يسلم الناس من شره، وهذا من باب النصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Pengine huenda ikafika wakati akamjeruhi mtu bila sababu au bijambo ambalo shar'an si kosa. Rubama amepewa habari wala hakutathabat na habari kama hizo, lakini akawa akayachukulia ya maneno juu kwa juu, fajaraha akhahu wa ta'ana akhahu almuslim, akamtani ndugu yake Muislam, akamjeruhi ndugu yake Muislam, akamtahadharisha la ta'khudhu anhu alilm, sisome kwake wa ghairiha. Ilhali baada ya fatra iwe ni fupi au ndefu, itakuja kumbainikia kwamba kumbe yale aliyosema ni uongo. Atafanya nini? Tayari ashamchefua, ashamjeruhi,
Lakini mtu anakwenda anasoma miezi 6, mwaka mmoja kama jamaa tablighi, alafu anarejea hapa ashakuwa ni mufti. Mwaka mmoja tu amekaa sehemu fulani, Damaji kama ni wapi, tayari ashakuwa yeye basi yukhrij man sha wa yudkhilu man sha.
Msikie.
Amtakaye amtoa amtakaye, red kadi huku na huku. Mambo gani?
Msikia bana, arrajulu tabakhara. Mimi sina neno, mihi wallahi mmemsamehe fi dunya wal akhirah, kwa sababu hii ni nafsi yangu sasa, haina shida. Lakini nakukumbusheni tu kitu cha kwanza, amesema watu wawe wa kweli. Mimi nasoma miezi 6 jamaa, haya maneno yazungumzwa na mahizbi huku. Sasa wewe si katika wale ambao wasikia maneno tukisha wakurupuka wasema, si ni hayo? Basi mimi nishakusamehe katika hili, mimi nimekusamehe kwa sababu hili ni langu, sio? Katika hili langu mimi nishamsamehe. Nasallallahu yahdiyana wa iyyakum.
Kwa mujibu wa Sheikh Abdurrahman Khamis wa Kuwaiti, msikia klipu yake, anasema ilikuwa moja ya kazi ya Sheikh Aman al-Jami akiwasikiliza, akipata ushahidi kwamba nyinyi mwazungumza kupinga nani, apeleka ripoti watu wa usalama.
يقول: هل حقا كان الشيخ محمد أمان الجامي يتعامل مع المخابرات أو الشرطة؟ لا، ما غير صحيح هذا الكلام. الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله تبارك وتعالى عالم من علماء هذه الأمة، وكان له كرسي في المدينة في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، وقد حضرت عنده بعض الدروس في التدمرية، شرح التدمرية رحمه الله تبارك وتعالى، وهو عالم جليل وأثنى عليه العلماء كالشيخ بن باز، الشيخ ابن عثيمين وغيرهما، الشيخ صالح الفوزان وغيرهم من أهل العلم أثنوا عليه، هو عالم جليل رحمه الله تعالى، ولم يكن مع المباحث أو استخبارات، هذا الكلام هذا فاضي، هذا علماء ذول يعني أكبر من هذا الشيء رحمهم الله تبارك وتعالى جميعا. ولكن كل ما في القضية أن الشيخ محمد أمان رحمه الله تعالى كان ضد الحزبيين، لا يقبل التحزب والاجتماعات السرية وغير ذلك من الأمور، وكان يتكلم عليهم، كان يتكلم على هؤلاء الحزبيين ويفضحهم ويرد عليهم، كان متصديا لهم رحمه الله تبارك وتعالى، فلذلك اتهم بهذا الأمر رحمه الله تعالى. والبعض لعله فهم من كلامي لما قلت أنا يخبر عنهم في مرة سابقة من زمان، قلت أنه كان يخبر عن هؤلاء الحزبيين عندما يريدون يخططون لشيء، انقلاب أو ما شابه ذلك من الأمور، أنه هذا ديدنه، يعني يخبر الشرطة أو كذا، لا، وإنما كان يفضحهم ويتكلم عليهم في المسجد وخارج المسجد، لكنه ليس مخبرا ولا يتعامل مع المخابرات ولا مع الشرطة ولا هذا، أكبر من هذا رحمه الله تبارك وتعالى. فهذا فقط للتصحيح، وإن كان أحد فهم من كلامي أن هو كان يعني يترصدهم، أي أنه يخبر عنهم ويتصل بالمباحث، لا، لا، أكبر من ذلك رحمه الله تبارك وتعالى، لم يكن هذا الأمر أبدا، والعلم عند الله جل وعلا.
ما هي الجامية التي يذكرونها ويطرحونها؟
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق، وهذا لا يضر إلا نفسه. الدين منصور وأهل الدين منصورون، والذي يتخلف عنهم أو يذمهم هذا يضر نفسه فقط ولا يضر أهل الخير أبدا. نعم.
Idha raaita min alimin khata'a fima ta'taqiduhu, wewe unamuona amekosea kulingana na itikadi yako, fattasil bihi watafaham ma'ahu, piga simu, wasiliana naye, kutana naye, mufahamiane pamoja, mukae mzungumze masala ile, munaqish. Je, mlango huu kutunao kweli leo? Ya illa man rahima rabbi, wachache kwamba alim au talib ilmi amemwona mwenzake amekosea katika masala, hebu mpigie fulani masala, zungumze naye kabla hata hujaeneza katika mitandao na katika, bal moja kwa moja tuanza kusambaza. Ili nini? Tunataka shuhra. Lengo letu si nasiha, lengo letu ni isqat, ni kumwangusha yule. Hiyo ndo ilivyo. Si kwamba ataka kumpa nasaha yule, si kwamba ataka kurekebisha masala. Yuridu an yusqitahu, yuridu an yudhhira an-nas annahu allama, ataka.
Mwanzo kuna jambo napenda nilitaje, sipendi kulitaja ilikuwa, lakini yabidi nilitaje. Siku moja tulikuwa tumekaa Pongwe na Sheikh Abdul Fadhl, na nilikuwepo Lakh Muhammad Mafuta na ikhwa wengine. Ikaja maudhu ya al-akh Abu Bilal Nu'man. Wallahi alazim, nawaambia jambo ambalo limetokea. Baadhi ya ikhwa wakasema, kwa nini tumwachie ndugu yetu sheitani kila siku azidi kupinda na kupotea na kwenda na mikhalafa mingi sana? E bwana, tupangeni twendeni tukamuone, tukae naye chini tumpe nasaha. Hawezi kunisikiza mimi, ninajua, lakini wako watu wazima, Sheikh Abdul Fadhl, Sheikh Abu Hashim, ambao walikuwa pamoja kwenye da'wa kabla yeye kupinda. Basi kuna akhi mmoja akawa yuko tayari kujitolea gari yake na mafuta kumchukua, imma yeye aende mpaka Pongwe au Sheikh Abdul Fadhl atoke Pongwe aje mpaka Mombasa kwa ajili ya hilo tu. Nasema haya kwa sababu kuna watu husema hawa wapi watu nasaha hawa. Tartibuni, wacheni kuzungumza uongo. Tukaja mimi nazungumza mimi na al-akh Abu Ahmad Muhammad Mafuta hapa Mombasa, akaja kutoka Pongwe mpaka Mombasa. Mimi nikaingia kwenye gari, napeleka mimi gari, ameketi ubavuni mwangu. Tukaenda mpaka msikiti wa Mazrui Kibokoni, sio kwa. Nikakaa mimi kwenye gari, akatoka al-akh Muhammad Mafuta akaenda mpaka kwake, sababu alikuwa sahibi yake, kamsalimia na nini, wakaonana. Bwana, lilonileta mimi hapa ni amri kadha wa kadha wa kadha. Akatoa udhuru wakati ule, akasema ana dharura na safari, haina haja ya kutaja, ni mambo ya kinyumbani, lakini nikirudi nitawajudisha. Miaka ikapita mpaka leo, kakaa kimya na mikhalafa yake. Salikaja suala kuwa yeye alikuwa ni mfuasi wa Ali al-Halabi maarufu, na manhaji yao hata huyu pia ni manhaji yao ya Ali al-Halabi rahimahullah, sallallahu yusamihu kule aliko shafariki. Ndio manhaji yao ya tamia, ya kukusanya kila mtu. Sasa huyu akisema mimi nina mukhalafa gani, wewe mwenyewe aliyekupeleka kule ni jamaa yake Barahayani, na ndio watembea naye kila wakati, waonekana kila mahali, hizbi maarufu. Wewe uende Tanzania kule uliona na salafi gani? Masalafi wajulikana wa Tanzania uliona na Wako ikhwa Dar es Salaam, wako ikhwa Tanga, wako ikhwa kila mahali. Yupi katika masalafi tumekuona hata siku moja ukiamiliana naye? Tunasema ukiamiliana sisi ni katika sisi, kama si katika yajulikana kuwa at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Siku zote utamwona mtu wa haki wakati na watu wa haki, wewe wakati na mukhalifin, kisha sema makosa yangu ni nini? Anta ma'a al-mukhalifin. Almuhim, ndugu yetu Abu Bilal hakutujibu mpaka leo, bali tukasikia maneno ambayo si mazuri ya kuudhi, sina haja ya kuyataja. Kupitia kwa hao hao mahizbi wao wa Tanga hao ndio wakayatoboa kule. Haya, Zainul Abidin bwana, mimi mwenyewe aseme ni muongo, manake mara moja kadhab kadhab, sija kupigia simu wewe mara ngapi bwana, twaomba tukae na wewe kikao na Sheikh Abu Hashim, kuna nasaha tutaka kukupa. Nitakuja, najipanga, niko Nairobi, niko Mombasa, nashughulishwa, nitakuja. Sija kuona wewe njiani mara ngapi, salamu alaykum salam, vipi, utakuja lini? Nitakuja, najipanga. Miaka mpaka leo hajafika. Sisi tutakuja, nitajipanga. Jamani, tuna lawama zaidi hapa? Bado kuna lawama hapa? Mbona hamuna insaf jamani? Watu wawe na ukweli na insaf, kama alivyozungumza mwanzo, kuwa mkweli. Sasa ukweli ndio huo, mwambieni aseme ni uongo. Ha, maki wako wala atakosema mbona hukumfuata kisiri? Wallahi huyu akh kama ndivyowatajia, tumemfuata kwa siri. Yeye asema miaka, na mimi najua na mikhalafa na nini, na wala hata siku moja. Na hata ikhwa wakiuliza, naambia tartibuni naye, huenda ule udhaifu ambao huko akarudi nyuma, ni ndugu yetu, polepole tumpe nasaha polepole. Ashuhudia hili Alakh Abul Hasan Maba Waduga, jazakallahu khairan. Yeye manake alisoma jamia kule, yeye pia alikuwa akimtetea. Na mimi nakumbuka tukizungumza mimi naye tukikutana Pongwe, alikuwa akimtetea mwanzo. Kwa huu kusema kuwa watu wamemshambulia tu si mkweli. Alikuwa akimzungumza vizuri, na akiulizwa sema ni ndugu yetu. Sasa hii mikhalafa ilipodhihiri ndio watu wakafunga breki, halafu hiyo wakimbia nasaha.
Taaliq ya maneno yaliyozungumzwa. Nafikiri hapa tumekaa miaka alhamdulillah mingi tunasoma manhaj ya sahihi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, kitabu Allah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mimi si miongoni wala sijawahi wala sitowahi, kwa sababu sio mfumo wangu wa si manhaji yangu, kuridhia na neno la jadida linalotambezwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kusema salafia jadida mathalan, au wanaosema jamia, wakiyalmizuna ahla sunnati wal jamaa, wakiwataja kwa ubaya ahla sunna wal jamaa, ahlu alhadithi, ahlu alathari, as-salafiyun. Na mimi antasibu, akubali mtu asikubali mtu, najinasibisha na manhaj ya salaf as-salih. Ari radhiya man radhiya wa ghadhiba man ghadhiba, hiyo shauri yake, hiyo shauri yake. Alhamdulillah, ndio fitra ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuumbia nayo, na ndio mwongozo tunaotembea nayo.
Hakuna masiku ambayo ni bora mbele ya Allah kama masiku kama haya. Haya ayuha alahibba, ni masiku ambayo ni bora kabisa. Asema
Kwa sababu ni kizazi cha Yaqub alayhi salam ambaye ndiye Israil, na Israil kama walivyofasiri asalafu salih Abdullah ibn Abbas na wengineo.
Huyu mtu ambaye ana sifa ya kwamba yeye ni mahbubul qalbi yupi?
ما في داعي للجلوس.
له كلمة نصيحة أخيرة ختامية.
طيب.
نعم.
طيب خذ هذا الميكروفون.
نحن دعاة نستطيع أن نؤثر في الناس بأخلاقنا. إنكم لن تسعوا الناس بأموالكم ولكن سعوهم بأخلاقكم.
Sasa itikadi ya Kiislamu ni swala muhimu sana, ndio maana unakuta katika misikiti hii yetu Masha Allah darasa za itikadi ziko nyingi sana. Sheikh Zaini huyu Masha Allah utakuta anatoa darasa nyingi sana za kuhusiana na masala ya itikadi ya Kiislamu. Daktari Islam katika kutafsiri kwake Qur'ani, akifikia sehemu anagusa masala ya itikadi, anatia msisitizo wa hali ya juu sana.
Yule msemaji wa Mombasa akiitwa Rajab Ndaro ni mtu mudhabdhab, ifanya atakuwa masalafi ataka na huku ataka. Anazungumza anasema mwanachuoni si Ibn Sirin peke yake, kuna wanachuoni wengi kina Imamu al-Bukhari, kina Imamu Muslim, Imamu kadha. Ukirejea katika vitabu hivyo utasoma, utaona umepokea riwaya kutoka kwa mubtadi. Kwa hiyo jambo hili si kwa itlaqi. Akazungumza akaviviza pale kuonyesha kwamba kana kwamba haya maneno ya Ibn Sirin ni maoni tu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tukiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa Rabi' Thani mwaka wa 1446 Hijria. Nimeamka na nikakuta nimetumiwa picha tatu ambazo zina maduati ambao tunawajua kwamba ni maduati walio mbali na da'wa ya Ahla Sunnati wal Jamaa. Maduati hawa nimesingiziwa ya kwamba mimi ndiye nimewakaribisha kwenye msikiti wa Masjid Ali Rashid Luta. Aqulu musta'inan billah, nasema kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala atuambia ndani ya Qur'an, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema isiwavutieni na kuwapelekeeni nyinyi kuchukia baadhi yenu kwa baadhi, mkakosa kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu, hakika hilo ni aqrabu kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza ningependa kuwafahamisha ndugu zangu Waislamu katika imani, ndugu zetu ala sunna wal jamaa ambao wanaojinasibisha na manhaj ya salafu salih, ya kwamba mimi ndugu yenu Zainul Abidin Ibn Ali Nimekuwa imamu Masjid Ali Rashid Luta baina au kuanzia mwaka wa 2019 tarehe ya miladi, mwaka 2019 tarehe ya miladi. Na mapicha haya yalivyoonyeshwa hapa, wenzangu ambao tawahisabu ni wenzetu katika imani, lakini uhakika wao si wenzetu katika manhaji ya salaf. Haulai saafiqa alhaddadiya wamewakuza wanafunzi wao katika kusema uongo na talbisi.
Nafikiri hapa tumekaa miaka alhamdulillah mingi tunasoma manhaj ya sahihi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, kitabu Allah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mimi si miongoni wala sijawahi wala sitowahi, kwa sababu sio mfumo wangu wa si manhaji yangu, kuridhia na neno la jadida linalotambezwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kusema salafia jadida mathalan, au wanaosema jamia, wakiyalmizuna ahla sunnati wal jamaa, wakiwataja kwa ubaya ahla sunna wal jamaa, ahlu alhadithi, ahlu alathari, as-salafiyun. Na mimi antasibu, akubali mtu asikubali mtu, najinasibisha na manhaj ya salaf as-salih.
Wenzangu ambao tawahisabu ni wenzetu katika imani, lakini uhakika wao si wenzetu katika manhaji ya salaf. Haulai saafiqa alhaddadiya wamewakuza wanafunzi wao katika kusema uongo na talbisi.
Nafikiri hapa tumekaa miaka alhamdulillah mingi tunasoma manhaj ya sahihi, manhaj ya ahli sunna wal jamaa, kitabu Allah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam. Mimi si miongoni wala sijawahi wala sitowahi, kwa sababu sio mfumo wangu wa si manhaji yangu, kuridhia na neno la jadida linalotambezwa na baadhi ya watu kwenye mitandao kusema salafia jadida mathalan, au wanaosema jamia, wakiyalmizuna ahla sunnati wal jamaa, wakiwataja kwa ubaya ahla sunna wal jamaa, ahlu alhadithi, ahlu alathari, as-salafiyun. Na mimi antasibu, akubali mtu asikubali mtu, najinasibisha na manhaj ya salaf as-salih.
Kwa hivyo mimi ayuha alahibatu alkiram, napenda kuwafahamisha ndugu Waislamu, ndugu wa sunna wenzetu salafiyun, jazahumullahu anna wa anil islami khaira, ya kwamba Sawafiqa na Haddadia waliomo kwenye mji huu na sehemu mbalimbali, miongoni mwa mifumo yao ni kusema uongo, iftira na kadhib, na hufanya talbisi katika mambo yao kwa lengo la kujitakasa wao na kuwavunjia heshima ndugu zao. Na jambo hili wamewazoezesha mpaka wanafunzi wao. Idha raaita min alimin khata'a fima ta'taqiduhu, wewe unamuona amekosea kulingana na itikadi yako, fattasil bihi watafaham ma'ahu, piga simu, wasiliana naye, kutana naye, mufahamiane pamoja, mukae muzungumze masala ile, munaqish. Je, mlango huu kutunao kweli leo? Ya illa man rahima rabbi, wachache kwamba alim au talib ilmi amemwona mwenzake amekosea katika masala, hebu mpigie fulani masala, zungumze naye kabla hata hujaeneza katika mitandao na katika, bal moja kwa moja tuanza kusambaza. Ili nini? Tunataka shuhura. Lengo letu si nasiha, lengo letu ni isqat, ni kumwangusha yule. Hiyo ndo ilivyo. Si kwamba ataka kumpa nasaha yule, si kwamba ataka kurekebisha masala, yuridu an yusqitahu, yuridu an yudhhira an-nas annahu allama, ataka.